Bana, ni wakati mwingine sasa ambao tumeanza kuyaona yale ambayo tuliyategemea. HARMONIZE pamoja na KAJALA wamepata confidence pia ya kuweza kuposti kabisa mpaka video wakiwa wanapata chakula cha pamoja kabla ya safari. As we all know kwamba wanatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya show ya HARMONIZE ambayo itafanyika siku ya tarehe 13. Bana, issue hii inatuambia nini kwa hichi ambacho kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii?
Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvipata kupitia kwenye issue hiyo ni kwamba mwanadada KAJALA pia alikuwa nao upendo wa kweli kwa HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kidogo kilikuwa kinamkwamisha ni jinsi gani ya yeye kuweza kumwanza. Kama ambavyo tunafahamu desturi yetu sisi wa Tanzania, mwanamke ni mtu ambaye hapaswi kumwanza mwanaume.
Ndio.
That's why KAJALA aliweza kutulia na kusubiria kile reaction au kitu ambacho HARMONIZE ataweza kukifanya.
Yeah. HARMONIZE atakifanya. Yeah.
Lakini speaking of the truth ni kwamba mwanadada KAJALA pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa na admire sana mapenzi na HARMONIZE.
Na HARMONIZE.
Ndio maana tumeweza kuona imekuwa rahisi kwake kuweza ku appreciate kile ambacho HARMONIZE amekuwa akifanya na kukubali tena kurudi kwenye mahusiano na HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
Sasa kutokana na hichi kitu ambacho kimetrend this time around kupitia kwenye mitandao ya kijamii kionyesha wawili hao wakiwa pamoja, nafikiri ni mgahawa wa Shishi kama sijakosea.
Ndio. Ya, ni kwa Shishi Food pale.
Wawili hao wameweza kukutana pale na kuweza kupata chakula cha pamoja, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi kwamba kunazo zile sifa ambazo HARMONIZE alikuwa amezitaja kipindi cha kwanza kabla mambo hayajapamba moto kiasi hiki.
Ya.
Kitu ambacho aliweza kusema ni kwamba anafurahia uwepo wa KAJALA na anapenda kurudiana na KAJALA kwa sababu KAJALA amekuwa ni mtu wa kujituma, ni mtu ambaye amekuwa ni mwanamke kamili, akiwa na maana kwamba anafanya shughuli zote zile ambazo mwanamke au mke anatakiwa kuzifanya.
Ndio. Mwanamke wa Kiafrika yeye.
Sasa kunalo swali ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakijiuliza kupitia kwenye comment section ya video hiyo ambayo iliweza kupostiwa na mwanadada KAJALA.
Ndio.
Watu wameweza kumuuliza kwamba wewe si ndio uliyesemekana kwamba unazo sifa za mwanamke ambaye anastahili kuolewa.
Ya.
Sasa imekuwaje unatoka na bwana wako kwenda kwenye migahawa? Kwa nini usimpikie ili tuone haya mapishi ambayo uko nayo?
Ndio.
Sijajua unazungumziaje kuhusiana na hiki kitu ambacho mashabiki wameweza kukiulizia.
Ya, pia hizo ni comment ambazo nimeweza kukutana nazo. Watu wengi wakawa wanahoji kwa nini KAJALA asimpikie na nini wanaenda kula kwa Shishi Food. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza ningependa nimpongeze KAJALA kwa namna moja ama nyingine, na anajua Shishi ni mwanamke mpambanaji. Alafu ukija kuangalia Shishi pia na KAJALA wana kama historia inafanana kwa sababu wote ni wanawake ambao wamepata ujauzito wakiwa na umri mdogo.
Yeah.
Wote ni wapambanaji. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kumsupport mwanamke mwenzake ni moja kati ya jambo ambalo inabidi tulipongeze kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiachana na kwenda kumsupport Shishi kama Shishi, kuna wakati mwingine kwenye couple inabidi mbadilishe mazingira kwa namna moja ama nyingine, na pengine kumtoa out mtu ambaye unampenda si jambo baya pia, kutokana kwamba kuna vitu ambavyo mtaweza kuviona kule, kuna connection pia mnaweza mkapata ambapo mnakuwa mnatoka out for lunch au dinner na vitu fulani kaa hizo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Pengine ndio ulikuwa ni mlengo wa KAJALA kuweza kumfurahisha HARMONIZE kwa namna moja ama nyingine, kumbadilishia mazingira, sio kila siku na wanapata chakula cha nyumbani, wanapata juisi ya nyumbani na biriani la nyumbani. Kuna wakati ambao wanastahili labda wapate biriani la nje na kwenda ku refresh mind na vitu fulani kaa hizo.
Yeah, ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho umeweza kukisema kwamba sio kila wakati mtu anakuwa anafikiria kwenda kupika nyumbani.
Ndio.
Kuna muda ambao mtu anapaswa kutoka na kwenda kubadilisha mazingira.
Ndio. Ndio.
Nafikiri umeweza kujibu swali la shabiki ambaye aliweka comment yake kupitia kwenye video hiyo ambayo iliweza kupostiwa na mwanadada KAJALA.
Yeah.
Na umeweza ku clear doubt yote kwa nini imekuwa hivi. Hii ni for the first time na kwamba kwanza hapa ni kwamba walikuwa katika maandalizi pia ya kuelekea nchini Uturuki.
Ndio. Yeah.
Tunafahamu kwamba HARMONIZE anayo ratiba ambayo kidogo anaelekea Ulaya. Kwanza kabla yote, hebu tusogeze na ile ratiba ambayo HARMONIZE yuko nayo.
Yeah. Kama ambavyo umesema kwamba niwasogeze kwamba na ratiba ya mtu mzima jeshi, hii ni ratiba ya shows zake za hivi karibuni. Siku ya kesho kutwa ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6, HARMONIZE atafanya show yake Uturuki.
Ndio.
Tunajua Uturuki kuna wimbi kubwa la Watanzania na tunategemea support itakuwa ni kubwa, lakini pia ni sehemu ambayo KAJALA ameshaenda mara kadhaa kwa ajili ya kushughulikia issue za mwanae Paula na vitu fulani kaa hizo.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo pengine haitampa ugumu sana.
Lakini pia siku ya tarehe 18 mwezi wa sita atakuwepo Goma, Kongo. Tunajua Kongo the ambavyo wanamkubali Harmonize.
Yeah, ndio.
Harmonize mmoja kati ya watu ambao ana ushawishi mkubwa wa Kongo pia. Lakini speaking of Congo na Rayvanny pia mwezi huu ana show yake siku ya tarehe 24 Kongo. Tunataka tuone nani ambaye ataweza kujaza pengine.
Yeah, ndio.
Lakini Harmonize wa Kongo anamkubali sana na nategemea pia atajaza. Lakini pia collab ambayo alifanya pamoja na mtu mzima Koffi Bakayoko Olomide. I mean sio Koffi Olomide, ilikuwa ni nani yule, Awilo Longomba. Koffi alifanya na Diamond.
Awilo, yeah.
Huyo alifanya na Awilo ambaye alimtupia pia mtu mzima H baba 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 H baba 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 mzee wa shika break.
Yes, baba, yeah.
Pia iliweza kumpa credit sana kule nchini Kongo, kwa hiyo itamfanya aweze kupata wateja wengi. Tunategemea pia Harmonize kwa tarehe 25 mwezi atafanya family party. Na Europe tour itaanza siku ya tarehe 2 ya mwezi wa saba, itaanzia Frankfurt, lakini tarehe 9 atakuwepo Sweden na sehemu tofauti tofauti. Tarehe 25 mwezi wa sita kwenye family party ameweza kuleta maswali tofauti tofauti. Watu wengi wanahusishanisha hii issue na issue ya Kajala. Pengine mtazamaji wetu tunataka tukamwambia nini kuhusiana na hichi ambacho kitaweza ku happen siku ya tarehe 25 ya mwezi wa sita, family party ambayo itafanyika Dar es Salaam.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kuvifanyia kazi baada ya kugundua ratiba nzima ya Harmonize ni kuweza kufuatilia ni nini ambacho kitaweza kuhappen siku ya tarehe 25 ambapo wao kama Konde Gang waliweza kuipa siku hiyo kama ni family party.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeingia ndani kabisa na kuweza kuchunguza na kupitia sosi yetu za uhakika kabisa kutoka pale, tuliweza kugundua kwamba ndo siku pekee ambayo mwanadada Kajala atafanyiwa party ya kukaribishwa hususan kwenye categories ambayo alikuwa amepewa kama CEO lakini pia manager wa Harmonize, kitu ambacho kama wale members wote wa Konde Gang wamepanga kumpongeza lakini pia kumkaribisha rasmi katika timu nzima ya Konde Gang.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kita happen siku hiyo ni utambulisho lakini pia ukaribisha mwanadada Kajala kama mmoja ya watu ambao wanatakiwa kujoin kwenye chain ambayo atakuwa akiongoza yeye mwenyewe sasa, kwa sababu tayari atapewa CEO.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Kitu kingine ambacho tutegemee kukiona, nafikiri ni muda sasa ambao Harmonize anategemea kuweka wazi mahusiano yake baina yake na mwanadada Kajala, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuona picha hata zikitrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ya kujawa na ile official statement kutoka kwa mwanadada Kajala kwamba this time sasa nimerudi moja kwa moja kwa Harmonize.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo tunategemea kuona vitu kama hivyo, lakini pia kuweza kubadilika kwenye bio yake. Kama umejaribu kupita kwenye biography ya mwanadada Kajala, bado hajabadilisha na kuweka kwamba ni CEO lakini pia ni meneja.
Ndio. Hajabadilisha kuweka kwamba official CEO wa KMW. Ndio.
Kitu ambacho moja kati ya vitu ambavyo tulijaribu kuvifuatilia tukagundua ni kwamba bado hajakaribishwa rasmi, na tarehe 25 ndio siku ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya kufanya vitu hivyo.
Kwa ajili ya kumtambulisha.
Kwa hiyo tutegemee kuona tarehe 25 mambo mengi yakichange, hususan kwenye biography ya mwanadada Kajala, lakini pia kwenye maisha na kwenye issue nzima ya Harmonize pamoja na Kajala tutakuja na vitu vipya zaidi pia.
Sawa, tutegemee kwamba kuna vitu vingi ambavyo tutaendelea kuviona vikihusisha penzi hili. Lakini mtazamaji wetu, mwishoni mwa video yetu tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma na mawigara. No more to say baraka and say thank you. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapa.
Tuna sign out.